Wa kujifunza neno. Biblia inasema maandalizi ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu linatoka kwa Mungu. Unategemea moyo wako umejiandaa namna gani ili kupokea. Unaweza ukawa unahitaji lakini moyo wako haujauandaa, ni vigumu kupokea. Kama unahitaji alafu moyo hujauandaa, ni vigumu kupokea kutoka kwa Bwana. Ukiwa unahitaji, Mungu anaangalia ile kiu na shauku yako. Una kiu namna gani? Una shauku namna gani ili uweze kupokea. Tukiangalia Biblia inatupa mfano yule mama aliyekuwa akitokwa damu alipomwendea Yesu. Yule mama aliyekuwa akitokwa na damu alipozisikia habari za Yesu, alijiambia moyoni mwake ya kwamba nitakwenda na nikifika, nikibahatika kuligusa vazi la Yesu, tatizo langu limekwisha. Kwa alikuwa ana kiu na shauku. Alitoka nyumbani kwake akiwa ameshatengeneza uponyaji wake, ameshatengeneza kwamba nitakapoligusa tu lile vazi tayari nimepona. Kwa hiyo alitoka nyumbani amekwisha kuandaa moyo wake, yaani moyo tayari umeshaandaliwa. Alitoka akiwa ana kiu na shauku ya kukutana na Yesu, aguse tu vazi, like aguse tu vazi ili aponywe. Kwa hiyo mwana wa Mungu, shauku yako na kiu yako itakufanya wewe kupokea kutoka kwa Mungu. Lakini kama utakuja mbele za Mungu kama ilivyo kawaida, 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 kila siku utatoka kawaida, kila siku utatoka kama ulivyokuja. Lakini kama utatoka nyumbani unamuuliza Mungu, yani leo Bwana ninahitaji useme na mimi, ninahitaji Bwana Yesu, shida yangu ulionayo hii, kutana na mahitaji langu hili. Unamwambia leo nakwenda kanisani, sitarudi kama nilivyotoka hapa. Nahitaji niingie kanisani, nitoke namna nyingine, nitoke tofauti. Unatoka nyumbani yaani unasema ndani ya moyo wako, unawaambia moyo wako ya kwamba leo lazima nitoke nikiwa nimebadilika. Yule mama hakumweleza mtu, alijiambia mwenyewe ya kwamba yani leo nikifika nikabahatika kuligusa lile vazi, yani nikibahatika kuligusa, yani napona hapo hapo. Akaweka uhakika. Kwa hiyo nawe tengeneza shauku na kiu unapokuja nyumbani mwa Bwana, ili usiingie nyumbani mwa Bwana mtupu na ukatoka nyumbani mwa Bwana mtupu. Mungu hapendi, huwa hafurahii kabisa kuona tunaingia nyumbani mwake watupu halafu tunatoka hivyo hivyo, kwa sababu Mungu huwa anakuwa ameshaandaa package ya kila mtu. Yaani anamjua mtu mmoja mmoja na anajua leo fulani atakuwepo kanisani na package yake ninayo tayari. Lakini sasa unapokuja huna shauku ya kuchukua kile kitu, huwezi ukakipata. Haleluya. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kiu yako na shauku yako itasababisha wewe upokee kutoka kwa Mungu. Haleluya. Basi siku ya leo tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu. Kichwa cha somo kinasema kukaa ndani ya Yesu. Kichwa cha somo kinasema kukaa ndani ya Yesu na neno lake likae ndani yako. Kukaa ndani ya Yesu na neno lake likae ndani yako. Kukaa ndani ya Yesu na neno la Mungu likae ndani yako. Haleluya. Kukaa ndani ya Yesu na neno la Mungu likae ndani yako. Tuangalie kile kitabu cha Yohana 15. Yohana 15:7. Biblia inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Maana yake Mungu anataka maneno yake yakae ndani yetu. Anataka tuyahifadhi ndani. Ukisikia ndani neno la Mungu likae ndani, maneno ya Mungu tuyahifadhi ndani. Kristo, yani yeye Mungu akae, Yesu akae ndani yetu na neno lake likae ndani yetu. Tulihifadhi neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Tunajihifadhi neno la Mungu ndani ya mioyo yetu kwa kulisoma. Haleluya. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa unasoma na kulitafakari, lile neno linakaa ndani yako. Kila unapokuwa unasoma na kutafakari lile neno, neno linakaa ndani yako.
ama kusikia. Unaposikia lile neno na kulisikia na kulisikia, lile neno linazidi kukaa ndani. Ndivyo Kristo anavyotaka, anasema kwamba tukae ndani ya Kristo na maneno yake yakae ndani yetu. Alafu kisha anasema tuombe lolote kwa jina lake naye atafanya. Tuangalie neno la Mungu ni nini. Tukiangalia katika kile kitabu cha Yohana 1, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Tunaona neno, lile neno ambalo Mungu anataka likae ndani yetu. Anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kumbe haya maneno ya Mungu tunayosikia ni Mungu mwenyewe. Mungu anapotaka kusema, anaposema neno lake likae ndani yetu, ni Mungu akae ndani yetu. Kwa hiyo unapoyaweka maneno ya Mungu ndani yako, umemweka Mungu ndani yako, umemweka Yesu ndani yako. Haleluya. Unapoliweka neno ndani yako, unapolisoma neno na kulitafakari na likakaa ndani kwa wingi, ndivyo ambavyo ni Mungu amekaa ndani yako. Maana Biblia inatuambia ya kwamba naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, ambaye nani? Ni Yesu. Huyu mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Pasipo Yesu hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ndio maana Mungu anahitaji kuona watoto wake tunalisoma neno. Neno la Mungu linakaa ndani yetu. Anahitaji kuona kwa sababu anasema hakikufanyika kitu chochote pasipo yeye. Kwa hiyo pasipo ina maana kwamba pasipo neno hakuna chochote kinachoweza kufanya nini? Kufanyika. Pasipo neno hakuna chochote kinachoweza kufanywa. Ndio maana Biblia inatutaka neno la Mungu likae ndani yetu. Na anasema kwamba neno langu likikaa ndani yenu, neno la Mungu likikaa ndani yako, kisha uombe lolote. Neno likishakaa, ombeni lolote, mtafanya nini? Mtafanyiwa. Na hapa anasema hakuna chochote kinachoweza kufanyika pasipo yeye. Kwa hiyo kama neno halitakaa ndani yako, hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Kama neno hutalijaza ndani yako na likakaa ndani yako, hakuna kitu kinachoweza kufanyika. Ndio maana tunapaswa neno la Mungu likae. Unajua tunaweza tukawa tunaomba maombi mengi sana. Tunaomba maombi mengi sana. Tunaenda kwa Mungu tunaomba, lakini hatuna neno la Mungu. Kristo hayuko ndani, hajakaa ndani yetu. Tumesema neno ni nani? Neno ni Mungu. Leo tuko tunajifunza, tuko darasani. Haleluya. Tumesema neno ni nani? Neno ni Kristo. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama neno ni Mungu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe anakaa ndani yako. Ili kitu kifanyike, lazima Mungu akae kwa wingi ndani yako. Haleluya. Aujaze moyo wako. Lazima Mungu aujaze moyo wako, ndipo majibu yako uyapate. Kama Mungu hajaujaza moyo wako, hayuko ndani, anasema hakuna kinachoweza kufanyika. Kwa hiyo ndio maana Wakristo wengi tunajikuta tunaomba maombi mengi lakini hayana majibu. Biblia inasema tunaomba lakini hatujibiwi. Kwa sababu gani hatujibiwi? Wakati mwingine tunaomba vibaya. Wakati mwingine tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya kwa namna gani? Hatuombi yale yaliyo mapenzi ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaomba maombi mengi, lakini maombi ambayo hayana majibu. Tunamwendea Mungu tukimlilia, tunafika tunalia tu mbele za Mungu, lakini hatujalijaza neno. Anachotaka kwanza neno likae ndani. Unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini kila ninapofika kanisani ni neno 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 neno, neno tu neno kila? Hapana. Nachotaka kukwambia ni kwamba Biblia inasema hakikufanyika kitu pasipo hilo neno. Hakuna chochote kilichoweza kufanya nini? Kufanyika. Kwa hiyo kama hakuna neno ndani yako, hakuna kitu kinachoweza kufanyika kama hilo neno halitakuwepo.
Hata kama ukiomba hakuna kinachoweza kufanyika kama hilo neno halipo. Ndio maana tunapaswa tulijaze neno la Mungu ndani yetu. Na haya maneno yakijaa ndani yetu, tuyaseme seme haya maneno. Tuyatamke tamke, tuyaseme seme. Haleluya. Kila wakati tuyaseme, kila wakati tuyatamke, kila wakati yakae, tuyafikiri fikiri. Tuyafikiri fikiri kila wakati, tunakaa tunayafikiri fikiri. Yaani kila wakati tunayafikiri fikiri. Yaani unajua kuna mtu ambaye neno limekaa ndani kiasi kwamba hata anapokuwa anatamka kitu anatamka neno. Haleluya. Mimi nitoe mfano mmoja. Kipindi niko likizo nilikuwa Bariadi. Nilipokuwa Bariadi nilienda kanisa moja nikasali kwenye kanisa hilo. Akawa ameinuka mama mmoja, ameinuka kutoa ushuhuda. Alikuwa siku nyingi hajafika kanisani. Wageni, akainuka na yeye alikuwa na miezi mitatu hajaja kanisani. Lakini yule mama alivyoinuka kutoa ushuhuda, akaanza kutoa ushuhuda. Akashuhuda sema, niliondoka hapa kwa sababu nyumba yangu wakati wa mafuriko, nyumba yangu ilikuwa kwenye hali mbaya. Nikaamua niondoke, watoto wangu wameniachaniza, watoto wangu hawanitunzi. Lakini alivyosema hivyo, alitopoka tusi moja kubwa madhabahuni pale. Akatoa tusi ambalo kila mmoja alishika kichwa. Nilo kimeujaza moyo. Haleluya. Amejaza ndani ya moyo wake matusi. Hajajaza neno. Hivi huyu mtu kweli hata akimwendea Mungu anapata kitu? Amejaza matusi ndani ya moyo wake. Yaani uko katikati ya madhabahu hapa sasa, hapa nahubiri, kitu kimenikasirisha, natoa tusi pa, narusha tusi. Yaani tusi ambalo mpaka mchungaji alishika kichwa. Yaani hakuna hata mmoja ambaye hakushangaa. Ndicho kilichokuwa kimeujaza moyo wake. Yaani kile ambacho kiko ndani yake ndicho kinatoka. Biblia inasema kinachomjaza mtu ndicho kinachofanya nini? Kinachomtoka. Alichokijaza ndani ya moyo ndicho kinachomtoka yule mtu. Kwa hiyo alitoa matusi. Kwa hiyo Mungu anataka tujaze ndani neno. Ile neno ndio litutoke. Unakuta hata watu wako majumbani kwao, lakini kidogo iko na mtoto, kinachotoka ni tusi. Unajiuliza huyu mtu anamjua Mungu kweli? Mtu wa namna hiyo huwezi kufanikiwa, kwa sababu ulichokijaza ndani yako umejaza matusi, umejaza vitu vingine tofauti. Mungu anataka ulijaze neno ili kinachokutoka ndani yako kikutoke neno. Haleluya. Sio matusi. Mwingine yuko nyumbani, nilishuhudia mwingine yuko nyumbani, ni mzee wa kanisa fulani, yuko na watoto wake. Mtoto akikosa au majirani akikosana na mtu, ndugu yangu, yani yanamtoka maneno ambayo mpaka unajiuliza, hata mtu ambaye hajaokoka, hata mtu ambaye hamjui Mungu, maneno ya namna hiyo haiwezi kumtoka. Ukuta mtu wa namna hiyo, huo wokovu haupo. Haleluya. Yaani mtu wa namna hiyo bado atakaa ndani ya kanisa miaka na miaka, lakini hawezi kumuona Mungu kwa sababu amejaza vitu vingine ndani. Yesu hayumo. Yesu akiwa ndani anabadilisha hata tabia. Haleluya. Akikaa ndani yako Yesu anakubadilisha. Yaani kila mtu atajua huyu mtu ameokoka kwa sababu Yesu amekaa ndani, na lile neno unalisema sema, unaliwazawaza, unalifanya, anabadilisha hata ile tabia. Tunaona Petro alikuwa ni mvuvi. Alipokuwa kule kwenye uvuvi kule alikuwa na tabia za wale watu. Yamkini alikuwa wale wavuvi wanakuwa na tabia za kutukana, wanakuwa na tabia za matusi, wanakuwa na tabia za ajabu ajabu. Lakini alipokaa na Yesu, Yesu alipokusanya wanafunzi wake, hakuanza kwanza kuwafundisha kuomba. Alichoanza kuwafundisha ni neno. Aliwafundisha neno kiasi kwamba walibadilika wakafanana na Yesu. Haleluya. Petro alibadilika akafanana na Yesu. Hata alipotaka kumkana Yesu akamwambia, hata zungumza yako inaonyesha wewe ni nani? Ulikuwa na Yesu. Asema mimi simjui. Mara mbili, mara tatu anamwambia, yani wewe jinsi ulivyoonekana yako unaonekana ulikuwa na, kwa sababu Yesu alimfundisha akayajaza yale maneno ndani yake. Yale maneno yakambadilisha, yakabadilisha tabia yake, yakabadilisha mwenendo wake, yakabadilisha hata jinsi alivyokuwa anazungumza.
Kiasi kwamba anakutana na mtu hajamwambia nimeokoka, hajamwambia mimi nilikuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini jinsi muonekano unavyoonekana, jinsi anavyozungumza, anaonekana huyu ni mwanafunzi wa Yesu, maana amebadilishwa. Ndio maana Yesu, ndio maana la Mungu nasema sisi tunafanana na nani? Na Mungu. Ni mfano wa sura ya Mungu. Sura ya Mungu ni jinsi tulivyo. Unapomjua Mungu, unajifunza neno lake, linakaa ndani yako, unabadilishwa, unafanana naye. Tabia, mienendo, sema yako inafanana nani? Na Yesu, kwa sababu ya lile neno linaingia ndani, linabadilisha. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji tulijue neno liweze kubadilisha. Likibadilisha, Biblia inasema tuombe chochote, kwa sababu Yesu yuko ndani. Huhitaji, anafanya automatic ukimwambia yuko na wewe, neno liko ndani, unalijua, kinafanyika automatic. Haleluya. Kwa sababu ya kulijua nini? Neno la Mungu. Kama hulijui lile neno, kama neno haliko ndani, sema hakuna kinachofanyika. Pasipo hicho hakikufanyika. Pasipo neno, pasipo Yesu ambaye yuko ndani yako, hakuna kinachoweza kufanyika. Kama huwezi kumjaza Yesu ndani yako, kama Yesu hawezi kukaa ndani yako, hakuna kinachoweza kufanyika. Utakaa muda mrefu ndani ya Yesu wokovu, utaomba kwa muda mrefu, utaendelea kulia kwa muda mrefu, lakini hakuna kinachoweza kufanyika. Ndio maana Yesu alianza kwanza kuwafundisha wanafunzi wake ili wabadilishwe. Wanapokwenda kuomba, neno liko ndani. Haleluya. Unapoingia kuomba, neno liko wapi? Liko ndani. Unajua kabisa una uhakika, maana unaye moyoni, unaye ndani yako. Kwa hiyo unapofanya kitu, unapotamka kile kitu, uhakika unao kwa sababu unaye. Haleluya. Unaye. Ukiwa na mtu ambaye unatembea, labda mtu ana pesa, unapokwenda kwa mfano, hebu njoo Ema hapa. Ninatembea na Ema ana milioni 20 mfukoni. Niko na najua kabisa Ema ana milioni, mimi kila mahali ninakokwenda. Nikifika hata dukani ninaweza kuomba wanipe chochote. Hata wakiniambia hichi kitu ni cha milioni 1 au milioni 2, sina wasiwasi. Kwa sababu naye mtu ana shilingi ngapi? Ana milioni 20 mfukoni mwake. Na kuwa sina mashaka. Ndivyo ambavyo tunavyokuwa na Yesu, tunatembea na Yesu, ana kila kitu. Kwa hiyo unapokuwa una tatizo ama una shida, unakuwa huna mashaka, maana unajua unaye ndani. Unajua natembea naye, na yule naye huyu ana kila kitu. Haleluya. Tukiangalia katika kile kitabu cha Yoshua 1, kwanza tuangalie Ufunuo. Tuangalie kabla ya Yoshua, tuangalie Ufunuo wa Yohana, Ufunuo 19. Ufunuo 19 mstari wa 13. Biblia inasema, naye amevikwa vazi lililochorwa katika damu, lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina lake aitwa nani? Neno la Mungu. Yaani aliyevaa hiyo vazi ni Yesu. Jina lake anaitwa nani? Neno la Mungu. Kumbe Yesu ndiyo neno la Mungu. Haleluya. Hapa Biblia inatuambia kwamba naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu ambaye nani? Ni Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie kitabu kile cha Yoshua, kama nilivyosema Yoshua 1, Yoshua 1 mstari wa 8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tunaona Yoshua haya maneno anaambiwa na Mungu baada ya Musa kufariki.
Musa alipofariki alibaki Yoshua. Nafikiri Yoshua alikuwa akijiuliza maswali mengi. Nitaishije? Nitaendaje? Nitafanyaje? Haya yote alizoea Musa. Musa ndio aliyafanya yote. Sasa mimi nitafanya fanyaje? Akabaki anajiuliza maswali mengi. Akawa anajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Akaogopa sana. Ndio maana Biblia inamwambia usiogope. Hawezi kumwambia usiogope kama haogopi. Yoshua inaonekana alikuwa anaogopa sana. Anaogopa, anajua hivi hawa watu nao kwenda nao ni watu wakaidi. Amekutoka nao kuanzia kule, anawajua vizuri kwamba walikuwa wanafika wakati wale watu wanakaidi, hawataki kwenda hii, na hao watu wamemkosesha hata Musa. Akiangalia wale watu anajiuliza, hao watu nakwenda nao vipi? Hao watu itakuwaje? Nitafanyaje? Nitaenda nao vipi? Lakini Mungu anamwambia Yoshua ya kwamba kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Yaani hichi kitabu kisome, kiujae moyo wako. Halafu tafakari hayo maneno usiku na mchana. Yatafakari, endelea kuyatafakari kila wakati, yatafakari. Anamwambia ukitaka kufanikiwa, ukitaka uweze kuwapeleka hao watu na uwafikishe vizuri, hichi kitabu nachokupa, hili neno la Mungu likae ndani yako. Alafu ulitafakari kila wakati. Unapotembea tafakari, unapokaa tafakari, usiku unapolala tafakari. Hakumwambia atafakari jinsi gani atakavyowapeleka. Hakumwambia atafakari ni ugumu gani atakaokutana nao. Aliambiwa atafakari lile neno, atafakari yale maneno ya Mungu. Unajua kuna wakati mwingine kwa sababu hatuna neno, kwa sababu neno la Mungu halijakaa ndani yetu, tunapokutana na mambo magumu tunaanza kutafakari matatizo. Tena Yoshua ulikuwa wakati mgumu sana kwake, lakini Mungu akamwambia alitafakari neno. Kwa hiyo tunapokutana, wakati mwingine tunakutana na mambo magumu, tunaanza kutafakari matatizo yale. Unaanza kutafakari ile shida kwamba sasa hivi nimeugua, mimi ni mgonjwa, nina tatizo. Unaweza kuangalia jinsi ambavyo fulani aliugua hilo tatizo. Umekaa hapo usiku ulali masaa matatu, unatafakari, fulani naye aliugua, alikuwa na shida kama ya kwangu, lakini alienda akapelekwa sehemu fulani, akaenda akafika sehemu fulani, akaenda Bugando, akatoka Bugando, alikuja akafa. Ndicho anachotafakari. Anatafakari uchumi huu umekuwa hivi, wengi walipitia hapa, wakapita hivi, wakaenda hivi, mambo yakawa magumu. Ndivyo watu wengi wanavyotafakari, kwa sababu neno la Mungu haliko ndani yao. Waitafakari neno kwamba Biblia inasema ya kwamba yeye ndiyo anayetupa nguvu za kupata utajiri. Anaanza kutafakari jinsi ambavyo anaweza kushindwa, au anatafakari jinsi ambavyo atafanya fanyaje, mambo yamekuwa magumu, nitafanya fanyaje? Anakaa, nitaishije? Watoto wangu, anaanza kuona jinsi ambavyo watoto wake wataishi maisha magumu. Anaanza kuona jinsi ambavyo watoto wake wanarudishwa shule. Anaanza kuona jinsi ambavyo watu watakavyomcheka. Anaanza kuona jinsi ambavyo atakavyosemwa na watu. Ndio kitu ambacho anakitafakari. Lakini Biblia ilimtaka Yoshua atafakari lile neno badala ya kutafakari jinsi ambavyo atakavyoshindwa, jinsi ambavyo wana wa Israeli watakavyompeleka putaputa. Akaambiwa atafakari neno. Haleluya. Badala ya kutafakari jinsi gani ambavyo unakwenda kushindwa, jinsi gani ambavyo ndoa yako imekuwa ngumu, jinsi gani ambavyo umehangaika kupata mume hujapata, jinsi gani ambavyo kuna mambo ambayo unatafuta hujayapata. Biblia haitaki tutafakari matatizo. Biblia inataka tutafakari neno, kama alivyoambia Joshua kwamba lile neno likae ndani. Alitafakari lile neno alafu apate kulifanya sawa sawa na lile neno. Anaambiwa ndivyo utakavyofanikiwa na kustawi sana. Yaani jinsi unavyolitafakari na kulifanya lile neno unavyotaka. Neno linataka ufanye nini? Unafanya kile ambacho neno linataka. Unajua neno likiwa ndani, utafanya kile ambacho neno linataka ufanye. Utaenda jua neno la Mungu linasema hivi, nimekutana na ugonjwa. Neno la Mungu linasema nini juu ya ugonjwa? Kwa hiyo utatafakari jinsi neno linavyosema juu ya ugonjwa, utatafakari jinsi neno linavyotaka uende. Umekutana na mambo magumu, neno linataka nini? Ama kuna wakati unafika neno linakuambia usifanye hivi.
Biblia ikamwambia utii, ufanye kile ambacho neno linataka, ndivyo utakavyostawi. Kwa hiyo kwa sababu ya Wakristo wengi tumekuwa hatuna neno, hatulitafakari neno, hatujaliweka ndani kama Mungu anavyotaka, tunajikuta tunaishi maisha ya kwetu wenyewe. Unafika wakati unafika unasema umeokoka, unamjua Mungu, lakini unapokutana na jambo, unapokutana na mambo, unaamua kumwacha Yesu kwa sababu hayupo ndani, hujamweka, hujamjaza ndani, hajajaa ndani. Sema yako, maisha yako hayajabadilishwa na Yesu. Tunaona kama kina Petro walikaa na Yesu, tabia zao, mienendo yao walibadilishwa kabisa. Hata wakati wamekuja kukutana na magumu hawakumwacha Yesu. Yesu alipoondoka akawaacha, kina Petro walikutana na Mafarisayo, walikutana na watu mbalimbali, walipigwa viboko, lakini hali haikuwabadilisha, haikuwafanya wamwache Yesu, kwa sababu Yesu neno lilikuwa limejaa ndani. Walikuwa wanamjua wanayemtumikia vizuri, walikuwa wanamuelewa vizuri, wakajua pamoja na haya tunayopitia, lakini tunajua sisi ni washindi, sisi tutapita hapa, tutapita kwa sababu tunayemtumikia ni yuko ndani, amejaa ndani, wanamuelewa vizuri, yuko ndani yao, wanamjua vizuri, wanamuelewa vizuri. Haleluya. Utakapomjua vizuri aliyeko ndani, ukajaza neno ndani, ukalielewa vizuri neno linasemaje, hakuna siku utaishi maisha ya kushindwa. Haleluya. Hata kama utakutana, utafika mahali ambapo unaona pana utata, njia unaona kama hapa siwezi. Tunaona wale wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipofika njiani wakakutana na bahari ya Shamu, wakakutana na majaribu, wakakutana na mazito, walitamani kurudi kule walikotoka. Walitamani kurudi kule walikotoka kwa sababu walikuwa hawaamini yule aliyokuwa naye, walikuwa hayuko ndani yao, hawamwamini. Wakatamani warudi kule walikotoka, wakaona hapa tumekwisha. Wanamwambia Musa, tumekwisha, hapa tumemalizika, hapa tunakwenda kufa, hatuna namna. Hawakumwelewa Mungu vizuri kwa sababu hakuwa ndani yao. Wangekuwa ndani yao wanamjua vizuri, wangejua kabisa hapa Mungu anaweza kufanya njia. Ndio maana Mungu anataka sisi tujaze neno, yeye akae ndani yetu. Hata kama tutakutana na mazito, tutajua tuliye naye ni mkuu. Mungu tuliye naye hili halimshindi, hili analiweza. Kama aliweza kufanya hivi, hili analiweza. Ndio maana Mungu anataka tusome neno. Unasoma neno, unalijua neno vizuri. Tukikutana na kama kina Shadraka, Meshaki na Abednego, walimjua Mungu wao vizuri, alikuwa ndani yao. Ndio maana hata walipokutana na magumu walisema tunamjua Mungu wetu. Akasema hili Mungu anaweza akatuokoa, hatuwezi tukamwacha, hatuwezi tukakutana hili tukaenda nje na neno la Mungu. Haleluya. Hata walipokamatwa, wamekamatwa, wanaona kabisa sasa tumekamatwa, mambo yamekuwa magumu, moto umechochewa mara saba, wamekamatwa sasa, wamefungwa zile kamba, ili watupwe kwenye ule moto, bado hawakuogopa, bado hawakutikisika. Ukiwa na neno la Mungu, ukiwa naye neno la Mungu ambaye ni Mungu ndani yako, hata yatokee magumu namna gani, hata itokee ishu ngumu ya namna gani ambayo unaona sasa kila mmoja anaogopa, anasema huyu anakwenda kumalizika. Kila unayekutana naye akwambia hii inakumaliza, lakini wewe hutaogopa kwa sababu unamjua Mungu wako vizuri, kama walivyokuwa wanamjua kina Shadrach na Meshach. Haleluya. Kwa sababu unajua niliye naye ndani, neno limekaa ndani. Kila ukitembea neno unashangaa neno linatoka ndani. Neno la Mungu linatoka ndani, kwamba hili nikutana nalo haliwezi kaniua. Hili nikutana nalo Mungu wangu anaweza kunisaidia. Mungu hajawahi kushindwa. Unakumbuka kina Shadrach, Meshach na Abednego. Unakumbuka watu wengi ambao wamekutana na magumu lakini Mungu amewasaidia. Unakuwa unakumbuka, neno linakukumbusha na kwamba mwanangu kumbuka hili. Lakini kama neno haliko ndani, hujasoma neno, kila ukiangalia unaona matatizo. Yaani kama neno haliko ndani, hakuna unachokiona. Lakini neno likiwa ndani, lazima utaona ushindi. Haleluya. Neno likiwa, Kristo akiwa ndani, lazima ushindi utauona. Ndio maana anasema, ndio maana kila wakati anataka neno lake likae ndani. Anasema mtu anaweka neno la Mungu likae ndani yetu, tutazaa matunda. Na matunda ambayo yatazaliwa si matunda, matunda yatakuwa, utazaa matunda, maisha yako yatakuwa mazuri, utakuwa na afya njema, utamzalia Mungu matunda.
Utamtumikia Mungu vizuri kwa sababu neno la Mungu liko ndani. Haleluya. Kwa sababu Mungu wako yuko ndani yako. Haleluya. Ndio maana Yoshua aliambiwa atafanikiwa atakapoenda katika kile ambacho Mungu anamwambia akifanye. Akikaa ndani, kwa hiyo litamuongoza. Tunaona neno likaa ndani, neno la Mungu tuambiwa ni taa. Taa inakumilikia. Unapokuwa gizani, unaona unakuwa na giza, hujui ufanye nini, lakini unapokuwa na neno linakuangaza kwamba fanya hivi, au hujui upite wapi, neno lile ni taa, linakuangaza, pita hapa. Yesu mwenyewe ni njia ambaye ni neno, linakuonyesha ni wapi pa kupita. Unapokuwa na neno litakuonyesha hapa pita, hapa usipite, nenda hivi, huku usiende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na neno la Mungu linakusaidia, unakutana na mambo mengi. Nimeingia kwenye Facebook, nimekutana na mtu mmoja anasema uzinzi sio dhambi. Anasema mtu anayezini hawezi kwenda motoni. Wana wa Mungu, yaani kwa kweli tunatakiwa neno la Mungu likae kwa wingi. Sasa kama huna neno, ukisikia hilo neno analosema huyo mtumishi humo kwenye kitabu au kwenye Facebook, utalikamata ujue kwamba aha, kumbe uzinzi sio dhambi. Basi kuanzia leo anasema uzinzi unaosemwa ni uzinzi wa rohoni. Uasherati unaosemwa ni uasherati wa nini? Wa rohoni ndio unaosemwa. Kwa hiyo kama neno halijajaa ndani yako, ndugu yangu, utajikuta unaingia kumtenda Mungu dhambi, utajikuta unatoka nje. Ndio maana Biblia inasema tujaze neno. Biblia haijakosea kutuambia tujaze neno, maana inajua katika ulimwengu huu ambao umejaa machafuko tutakutana na mambo mengi yatakayotutoa nje ya neno, yatakayotutoa nje ya Ukristo. Hebu fikiria, huyu anayesema hivyo ni Mkristo. Anasema ameokoka, lakini anawahubiri watu kwamba uzinzi sio nini? Sio dhambi. Sasa mimi nilipokutana na hilo nikakumbuka neno la Mungu katika kitabu cha, hebu angalia Efeso. Ghafla neno likaja kitabu cha Efeso 5, Efeso 5:3 mpaka 4. Lakini Biblia inasema hivi, lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Anasema maana neno hili nalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Biblia inasema hakuna mwasherati wala mwenye tamaa wala mchafu aliye na urithi katika ufalme wa Mungu. Ukiangalia hapa unaona kwamba hii ni tamaa ya ulimwengu wa roho ya kumwacha Yesu. Si nasema kabisa ni tamaa. Nasema uasherati kabisa, huu uasherati tunaofanya. Lakini kwa sababu watu hawalijui neno, wanafundishwa kitu kama hichi, halafu wenyewe wanakubali. Mtu anafundishwa, anaweka ndani, anaanza, anajua aha, kumbe bwana uasherati sio dhambi. Anaanza kama ni kijana, anaanza uasherati kwa sababu tu hajui neno. Ndio maana nasema, ndio maana wana wa Mungu, nyakati hizi sio nyakati za ulele mama, sio nyakati za kukaa hivyo hivyo. Ndio maana Biblia inataka ujaze neno, ili kwamba neno likiwa ndani, mtu akisema kitu kama hicho, neno linatoka ndani. Kwamba Biblia inasema mwasherati, mzinzi hata urithi ufalme wa Mungu. Anasema watu kama hao, kwa sababu anasema watu kama hao, wazinzi, waasherati, hawatauona nini? Ufalme wa Mungu. Sasa mwingine akawa anasema kuoa wake wengi sio dhambi.
Dhambi ni kumwacha mke. Kama hulijui neno, unajikuta umetoka nje ya neno. Kama ni kijana anaenda anaoa mke mwingine kwa sababu ameambiwa sio dhambi, sio kosa. Wana wa Mungu, kujaza neno la Mungu ndani yako, kulitafakari neno na kulijaza neno, Mungu akikaa ndani yako atakuonyesha njia, atakufundisha kwamba hichi ni sawa ama sio sawa. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukiliweka neno atakufundisha. Inapokuja kitu ambacho kina utata, atakwambia mwanangu, hichi sio sawa. Kutumia neno, kupitia neno. Haleluya. Le neno ulilolisoma unakumbuka, linakuja ndani. Kitabu hichi kinasema hivi. Kwa hiyo hutaweza kujikuta umefanya kitu ambacho sio sawa sawa. Ndio maana Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako. Ndani ya moyo wa Daudi amelijaza neno la Mungu. Kwa nini? Ili kwamba asimtende Mungu dhambi. Haleluya. Ameliweka ili asimtende Mungu dhambi. Maana anajua neno linakaa, linamkumbusha, mwanangu, hichi unachokifanya sio sawa sawa. Tuna Petro. Petro hata alipomkana Yesu alitubu hapo hapo, maana alikumbushwa, akaambiwa, Petro unanikana kabisa. Yaani akakumbuka, akaanza kulia kwamba amemkana Yesu, akajua. Lakini kama hutakuwa na neno la Mungu ndani yako, kama hutalijaza ndani yako, utajikuta unatoka nje ya Mungu na huna hata nafsini mwako hujisikii kushtakiwa, wala nafsi yako haikushtaki, unamwacha Mungu. Haleluya. Na kama hutajaza neno, huwezi ukapata. Biblia inasema pasipo hilo neno, bila hilo neno hakikufanyika chochote. Huwezi ukapata vile ambavyo unavihitaji. Utakuwa unahitaji upate afya, lakini kama huna neno ndani yako, ile afya huwezi kuipata. Kama huna neno, afya hutaipata. Unajua kuna watu wengine anaweza akaombewa akapona, ni ule ukuta ni muujiza, anaombewa hapo hapo anapona. Ule ni muujiza. Haleluya. Ule ni muujiza umefanyika. Lakini kuna mtu mwingine Mungu anamtaka ajaze kwanza neno ndani, alijaze lile neno, lile neno limsaidie kutoka kwenye ile shida. Mungu anaweza kukutoa kwenye shida moja ukatoka kweli, wakati labda humjui Mungu vizuri. Mungu asema ngoja mwanangu nimtoe kwanza, anakutoa kwanza. Lakini unapoingia ndani ya kwake sasa, kuna vitu vingine hutavipata kama neno lake halijajaa ndani yako. Anasema hakikufanyika chochote. Ukiangalia hata pale kitabu cha Mwanzo, anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, alitamka ikawa kwa neno. Vitu vilifanyika kwa neno, vilitamkwa kwa neno. Kwa hiyo Mungu anataka sisi kama watoto wake, kama yeye aliumba kwa neno, alifanya kwa neno, na sisi kwa neno lake tufanye, kwa neno lake tupone, kwa neno lake uchumi wetu uinuke. Haleluya. Kila kitu kifanyike kwa neno. Unapoingia kuomba, uombe kwa neno. Anasema hulituma neno. Yeye analituma neno. Lile neno linatutoa katika shida zetu, linatutoa katika maangamizo, linatutoa katika magonjwa yetu. Atalituma neno gani likutoe katika shida kama wewe husomi neno, hutafakari neno, unatafakari matatizo ulionayo, unatafakari shida ulizo nazo, unatafakari fulani amekukwaza sana, amekuumiza sana, nimeumia sana, unaanza kumtafakari, yani fulani sijui kama nitamsamehe, ameniumiza, amenifanyia hichi, amenifanyia ndicho unacho. Biblia haitaki. Unapokutana hata na matatizo, haitaki utafakari ile tatizo. Inataka utafakari neno. Neno la Mungu linasema nini juu ya ile shida ulionayo? Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu, fulani amekukwaza, neno la Mungu linasema nini? Hapo hapo ghafla Mungu anasema, Biblia inasema tusamehe hata 7 mara 70. Kwa hiyo unajua kwamba aha, hapa kinachotakiwa ni msamaha. Huyu mtu ni msamehe. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kama neno limekujaa ndani yako. Kwa hiyo kinachotoka ni msamaha. Haleluya. Kinachotoka ni kumsamehe yule mtu, sio kuendelea kumtafakari usiku na mchana, unamtafakari mpaka unajikuta unaingia kwenye shida mwenyewe. Haleluya.
Kuna mtu anaweza kumtafakari mtu mpaka akajikuta yeye mwenyewe anaingia kwenye nini? Kwenye shida. Lakini ukiutafakari msamaha, hapo Mungu anakusaidia. Mimi nasema tumsamehe. Kwa hiyo Mungu, mimi nimemsamehe huyo fulani, amenikosea sana, lakini pia umesema katika neno lako ya kwamba tusamehe. Yesu akauliza, mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Akasema hata mara saba, mara saba 70 msamehe. Mimi nataka nimsamehe fulani, kwa hiyo mimi nimemsamehe. Kwa hiyo moyo wako unakuta ni mweupe, moyo wako unakuta yani uko safi kabisa. Kwa hiyo hata chochote kile ambacho unakwenda kumwambia, unajua ukienda mbele za Mungu ukiwa na uchungu, ukiwa na hasira, hutapata kitu. Kwa sababu ndani umeweka uchungu, umeweka hasira, hakuna utakachokiambulia. Lakini ukiliweka neno la msamaha unapata. Haleluya. Ukiliweka neno la Mungu likakaa ndani, linatoka msamaha. Kwa hiyo ile furaha yako inatengeneza wewe kupata zaidi na zaidi. Haleluya. Tunapaswa kuliweka neno. Neno la Mungu linatusaidia. Nyakati tulizonazo ni nyakati mbaya, ni nyakati za hatari. Kama huna neno utajikuta unaangamia, utajikuta tunakutana na mambo mengi. Nyakati hizi ni nyakati ambazo za tuseme nyakati za, yani tuseme nyakati za namna gani, lakini nyakati ambazo sio maneno, yani unakutana na maneno kila mahali, unakutana na sauti za watu kila mahali. Ukiingia radio unakutana nazo, ukiingia kwenye TV unakutana nazo. Sasa ili kuweza kupona ni lazima tulijue neno, ni lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu. Lazima Kristo ambaye ni neno, tuambie kwamba Mungu ndio neno la Mungu, akae ndani yetu. Akikaa ndani yetu atakuonyesha ufanye nini, atakufundisha. Katika kile kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoielekea, jicho langu likikutazama. Kwa hiyo yani atakufundisha, akwambie mwanangu, huku unakotaka kwenda hapana. Yamkini umekutana na umepata labda tenda mahali, Mungu anakuambia hapo mwanangu hapana. Ipo usiende hapo, nenda njia hii. Huku ukienda huku ndipo utafanikiwa. Atakufundisha, ndivyo anavyosema, nitakufundisha, nitakuonyesha ni wapi uelekee, nitakufundisha utaenda njia gani, ni njia gani itakuwa na mafanikio kwako. Unakwenda kwenye njia hii, akwambia mimi nitakufundisha, nikuonyeshe ni njia ipi itakayokupa mafanikio, ni njia ipi utakwenda utakuwa salama, ni njia ipi utakwenda hutaharibikiwa. Kuna wakati unaweza utakwenda kwenye njia ambayo inakuwa labda ni mbaya, unakutana labda na majambazi, unakutana na watu wabaya, lakini ukiwa na neno la Mungu atakuonyesha ni njia ipi upite, atakwambia hapo usipite mwanangu. Lakini huna neno, utajikuta unapita tu, unakutana na mabaya huko, kuanza kusema hivi Mungu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi mpaka mimi nakutana na haya matatizo? Ulikuwa wapi mpaka mimi nakutana na matapeli? Kuna wakati mwingine watu wengine wanakutana ni matapeli, wanataka kufanya kazi na wewe, wanataka kufanya biashara na wewe, lakini huna neno. Mungu hayuko ndani yako, neno lake haliko ndani yako. Hawezi, maana amekwambia nitakuonyesha njia. Hayupo, anakuonyeshaje njia? Anakuonyeshaje njia? Lakini kama unaye atakwambia huyu mtu sio, achana naye kabisa. Usifanye naye kazi, usifanye naye biashara, au hii biashara usifanye. Usifanye kabisa hii biashara. Mungu atakwambia usifanye. Nakumbuka siku moja kipindi fulani nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa kwetu Mchaga. Akawa ameniambia, dada yangu, kwa maisha sasa hivi lazima ufanye na shughuli nyingine. Alikuwa na nia nzuri kweli, lakini nafikiri shetani alikuwa anakusudia kwenda kuni, lakini yeye alikuwa anataka nisaidie. Akaniambia, yeye alikuwa anafanya kazi benki, uje pale benki nikupe mkopo ili ufanye biashara. Lakini Mungu aliniambia hapana. Akanikosesha amani, akaniambia hapana, usifanye hivyo. Sikumuelewa Mungu. Nikasema au ni mimi mwenyewe tu. Lakini Mungu akaniambia usifanye hivyo. Ilikuja ikafika kipindi nikaja nikaanzisha biashara. Mungu akanisaidia nikaanzisha biashara. Nilipoanzisha biashara, ilifika kipindi biashara ile ilikufa. Biashara ile ilipokufa ndio nilianza kukumbuka kwa nini Mungu aliniambia kwamba nisichukue mkopo benki. Ningechukua mkopo benki, vingekuja kuuzwa vitu vya ndani mle ndani. Maana wakati mwingine nilikuwa sina hata nyumba. Kwa hiyo wangekuja wachukue kitanda, wangechukua godoro, wangechukua kila kitu ndani. Lakini Mungu aliona, akajua huku anakoelekea, akifanya hii biashara atakuwa anakokwenda hata nani vizuri.
Kwa hiyo akanikataza usichukue mkopo. Kwa hiyo kuna wakati ukiwa na neno la Mungu ndani yako, Mungu anakuonyesha njia gani upite. Anakuambia hii njia haiko sahihi, hii njia sio salama kwako, pita njia hii. Ndio maana anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, jicho langu likikutazama. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine neno la Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa, tunakaa tunamlia Mungu, tunajua Mungu ametuacha, Mungu hayuko pamoja nasi, lakini hatuna maarifa ndani yetu, hatujalijaza neno tukapata maarifa ni jinsi gani ya kwenda, jinsi gani ya kuishi, jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo tunabaki tunamlilia Mungu tukijua ya kwamba Mungu ndio ametuacha, lakini neno la Mungu kama alivyoambiwa Yoshua halijajaa ndani yetu, haliko ndani yetu. Aliambiwa likae ndani, alitafakari apate kwenda sasa neno, ndipo atakapostawi sana. Sasa sisi wa Kristo tunataka tustawi, tufanikiwe sana, lakini hatuna neno, hatutafakari neno. Tuna mambo mengine, tuna maisha yetu tu, tuna vitu vingine ambavyo tumeweka ndani ya mioyo yetu. Tumewajaza, labda tumejaza waume zetu ndani, tumejaza maadui zetu, tumejaza marafiki ndani. Kila ukikaa unamwaza rafiki yako, niende kwa rafiki yangu tukazungumze, niende kwa, yani aliyejaa ndani yako ni rafiki, ndio umemjaza ndani ya moyo. Sasa Mungu atakusaidiaje? Mungu atakuinuaje? Aliyejaa ndani yako ni maumivu unayopata, ndio umejaza ndani ya moyo. Mungu atakuinua, anataka yeye ndio akae. Akishakaa pale ndio atakusaidia. Haleluya. Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neno la Mungu likijaa ndani yako, kama nilivyosema, lina uwezo wa kubadilisha maisha yako, lina uwezo wa kukubadilisha wewe mwenyewe, lina uwezo wa kubadilisha hata uchumi wako, kubadilisha afya yako. Lile neno likikaa ndani, kama jinsi ambavyo liliweza kumbadilisha Petro, hata alipokuwa akipita watu wakaona ni mtu mwingine, wakaona huyu ametoka kwa Yesu. Ndivyo ambavyo likikaa ndani lina uwezo wa kubadilisha huo uchumi ambao uko chini ukabadilika ukawa uchumi mzuri. Lina uwezo wa kubadilisha afya ambayo ni mbaya, ambayo unaona ni mbaya, ikabadilishwa ikawa afya njema. Lina uwezo wa kubadilisha hata watoto wetu ambao wana tabia mbaya wakawa na tabia nzuri. Lile neno likikaa ndani. Haleluya. Nakumbuka kuna anti yangu mmoja huwa anapenda, alikuwa na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa ni mtukutu sana, mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe sana, analewa, anafanya vitu ambavyo havipo, lakini aliamua kumtafuta Mungu. Huwa siku zote anaambia, akiona mtu ambaye watoto wake au ana maisha magumu, ana maisha ambayo hayana mwelekeo, huwa anasema, anaambia jamani, mtafuteni Mungu, kwa sababu Mungu, neno la Mungu limekaa ndani yake. Mtoto wake alikuwa hivyo, akaja akabadilika. Anakuambia leo hii anamtumia hela, anafanya vitu vikubwa kwa sababu amebadilika. Yeye mwenyewe yuko nchi za nje, anakuambia yeye anatembelea fimbo, ni mtu mzima, miguu inamsumbua, anasema anatembea kwa fimbo, lakini ninapata kazi, ninapewa kazi, kwa sababu ana huyo Mungu, anamjua vizuri huyo Mungu. Watu wengine hawapati kazi. Hebu wanakuja watu wengine ambao ni watu wazima, wana uwezo wa kufanya kazi vizuri, wanatembea vizuri, wana afya tele, lakini yeye anatembelea fimbo, anachechemea, lakini pamoja na utu uzima wake anapata kazi na anapata hela, kwa sababu tu anamjua nani? Huyu Mungu. Ameweka Mungu ndani yake, anatembea, anamuonyesha njia, anamwambia hapo utapata, anamsaidia pale ambapo inaonekana vitu haviwezekani, vinawezekana. Kwa yeye kupata kazi ilikuwa ni ngumu. Hivi mtu aenda kaombe kazi, wanakuja watu wawili, ni kijana ambaye yuko smart, kijana ana nguvu zake, na mtu ambaye anachechemea, atapewa kazi nani? Atapewa ile kijana ambaye yuko smart na huyu ana nguvu zake, lakini anafika anapewa kazi. Unajua kuna wakati tuna mambo hayawezekani. Tuna mambo haya, hili haliwezekani, lakini yote yanawezekana kwa yeye aaminie. Ukiwa na Mungu, ukiwa umeweka ndani neno la Mungu, yote yanafanya nini? Yanawezekana. Anaweza. Yeye anapita kama aliweza katikati ya bahari. Bahari Ikapatikana njia, maji yakagawanyika, yakakwenda hivi, mengine yakaenda, njia ikapasuliwa katikati, watu wakapita. Kuna kitu gani ambacho hawezi? Kuna mambo ambayo kwa akili za kibinadamu unaweza ukafikiri sana, ukaona haiwezekani, lakini ukiwa na Yesu ndani unaweza ukapita mahali pagumu ambapo watu wanaona huyu anakwenda kufa, lakini hutakufa. Haleluya. Hutakufa kwa jina la Yesu. Utapita mahali pagumu ambapo watu wataona kabisa hapa hakuna kitakachofanyika, lakini wewe utapenya kwa sababu unaye Yesu ndani. Haleluya. Katikati ya mwamba maji yalipatikana. Katikati mwamba ukapigwa, maji yakatoka. Mahali ambapo hapafikiriki kwamba panawezekana kitu, lakini ukiwa na Yesu ndani, yeye anaweza kila kitu. Kwa hiyo ndio maana anachokitaka Mungu ni wewe kulijaza neno lake ndani, ulitafakari, ulitende, yani kile alichokisema ukifanye. Kama amesema amini, wewe amini. Jua kwamba hili linawezekana, hili litafanyika. Jua kabisa. Amesema kwamba jamani, mimi naweza mambo yote. Je, kuna jambo gumu la kunishinda? Kama ameumba mbingu na nchi, mbingu inaning'inia, unaanza kujiuliza hii mbingu imekaaje? Ukiangalia unajiuliza imekaakaaje, lakini yeye ndo ameifanya. Ametenganisha bahari, unajiuliza hii bahari imetenganishwa tenganishwaje? Yeye ndo amefanya. Ni kitu gani ambacho yeye hawezi? Kuna wakati mwingine tunashindwa, sio kwa sababu Mungu ameshindwa, ni sisi tumeshindwa, akili zetu zimeshindwa. Tunakwenda kwa akili, hatukwendi na neno la Mungu. Akili ndio zinafanya nini? Zinashindwa, sio Mungu. Mungu hajawahi kushindwa. Yeye siku zote ni mshindi. Hakuna siku aliwahi kushindwa. Anapoamua jambo, yeye huwa analifanya. Hata kama liwe ni gumu namna gani, hata ionekane hakuna njia, anafanya. Tukiangalia wale wanafunzi walipokuwa wamekamatwa, wanafunzi wa Yesu wakati wamewekwa gerezani, gereza limefungwa, kila kitu kinaonekana kwamba hakiwezekani. Lakini Mungu alifanya, alilitikisa gereza, kila kitu kikaachia. Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu anayeweza. Lakini anataka kwanza wewe umweke yeye ndani ya moyo wako, akae ndani yako, ndipo afanye. Mungu hafanyi akiwa nje. Hatumwiti Mungu akiwa nje, anafanya akiwa ndani yako. Haleluya. Anafanya akiwa ndani yako. Kwa hiyo Mungu anafanya akiwa ndani yako, ndipo anafanya. Lakini akiwa nje hafanyi. Anataka akae ndani ndipo afanye. Anasema mweke ndani yeye, neno lake likae ndani yako, ili sasa yeye mwambie sasa afanye akiwa ndani. Mwambie Mungu sasa fanya akiwa ndani yako. Alifanya lile neno, maana utakuwa na uhakika. Unajua kitu kikiwa ndani yako unakuwa na uhakika unacho, huna wasiwasi, huna mashaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, ninachotaka kukuambia ni nini? Ninachotaka kukuambia ni vizuri neno la Mungu likakaa ndani yako. Nimesema neno la Mungu ni taa, itakuangazia, itakuonyesha njia upite. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Tukisoma kile kitabu cha Zaburi 119, Zaburi 119, 119 mstari wa 105. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa, inatuangazia tupite wapi, inatuonyesha njia ya kupita, ni wapi ambako tunatakiwa tupite. Miguu inapokanyaga, mguu unapokanyaga, unajua unapokuwa Mungu hayuko ndani yako, uko gizani. Haleluya. Kama Mungu hayuko ndani yako, unakuwa uko gizani. Utakanyaga popote na utajikuta umetumbukia popote. Utajikuta umetumbukia kwenye shimo, Utajikuta umekanyaga mwiba, umeng'atwa na nyoka, lakini Mungu anapokuwa ndani yako anakuangazia, giza lile linaondoka, inabaki nuru. Kwa hiyo kila utakapokanyaga, kila hatua yako Mungu anakuangazia, kila hatua yako inakuangazia. Kwa hiyo utajikuta unaenda vizuri, unapita vizuri, maisha yako yanakwenda vizuri, afya yako inakuwa nzuri, uchumi wako unakuwa mzuri, kwa sababu tu una neno la Mungu ambalo ni taa ambayo inakuangazia, ambayo inakuonyesha ni wapi ambapo upite. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja akalijaza neno la Mungu ndani yake, akalisoma neno, sio kulikariri. Unalisoma, Biblia inasema unalisoma neno alafu kila wakati unalitafakari, halafu unalitendea kazi. Ndicho ambacho Mungu anakitaka. Ili kuishi maisha ya ushindi ni lazima kuwa na neno la Mungu ndani, ulitafakari hilo neno na ulitendee kazi, ndipo utaishi maisha ya ushindi kila wakati. Utamwona Mungu kila wakati, utaona ukishinda kila wakati, utaona kila unachotaka kukifanya kikifanikiwa, maana ndivyo neno la Mungu limesema. Limesema ukijaza neno la Mungu ndipo uombe. Afu ikasema kwamba pasipo hilo neno hakuna kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo pasipo huyo Mungu hakuna kinachoweza kufanyika. Kama huna hilo neno huwezi ukafanya lolote, utaendelea kuishi maisha ya kushindwa. Ili uishi maisha ya ushindi ni lazima uwe na neno, maana neno ni kila kitu. Kilifanyika kwa neno, kila kitu kinafanyika kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ili ushinde lazima uwe na hilo neno. Ili ushinde lazima uishi kwenye hilo neno, lazima ulitafakari hilo neno, lazima ulitende hilo neno ili uweze kushinda. Ukiishi nje ya neno utakuwa mtu wa kushindwa kila wakati. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.